Katibu alifanya interview na kukanusha, umeelewa? Kumekuwa na mkanganyiko kidogo, lakini ukweli ni kwamba nilipata barua mara ya kwanza, nikampatia mwanasheria wangu akawajibu, tukaomba siku ya leo ndo tufike hapa na tukajibiwa. Nafikiri nitaiposti hiyo barua ili kuweka vitu sawa, watu wasije kaona ni kama ni uongo, labda mimi nimelitengeneza. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka sana. Lakini jana jioni nadhani katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania alifanya mahojiano akasema hawajaniita, umeelewa? But sisi tumefika kufuatana na barua, kwa sababu ile barua imetoka hapa, umeona eh? Sasa sijui kiongozi alikuwa na maana gani, sijui dhumuni lake lilikuwa ni nini, but tumefika. Kikao hakikuwepo, nimepewa barua ya notes. Ukichanganya na maelezo yake unaweza ukashangaa ilikuwaje, akasema mimi sikuitwa wakati tuna barua hii hapa ya notes kuhusiana na wimbo wangu wa Nitasema. In short niseme niwashukuru Watanzania, mashabiki wangu wote ambao wanaamini katika ninachokifanya. Niseme shukrani kwa support. Mshikaji wangu Roma alianzisha fundraising. Asante kwa wote ambao wanaendelea kunichangia. Mimi ni msemaji, mimi ni mtu ambaye napenda haki, nafanya mziki lakini sina cha kuwalipa mashabiki wangu ambao wamefanya mimi niwe hapa nilipo. Wao ndio wamefanya mimi niishi maisha yenye unafuu. Cha kuwalipa sina zaidi ya kuwasemea, kwa sababu nina sauti na nguvu ya hii sauti nilionayo wamenipa wao. Kwa hiki ndio kitu pekee ambacho naweza kukifanya kwa ajili ya mashabiki wangu, walala hoi wenzangu, wa Tanzania wenzangu. Hiki ninachokipitia this time ni changamoto, ni sehemu ya kile ambacho ninakifanya kwa ajili ya jamii yangu, lakini wanasema aluta continua, kwa sababu tunachofanya ni haki na haki huinua taifa. Mimi ni sauti ya wengi, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwenye swala la Mungu hakuna linaloshindikana. Niseme tu sina mengi ya kuongea, mengi zaidi yaliyopo kwenye barua na vitu vingine mwanasheria wangu atazungumza.
Lakini baada ya kufika Ney wa Mitego, labda mapokezi yamekuwaje na umejibiwaje hapa BASATA?
Mwanasheria wangu anaweza kueleza vizuri.
Labda neno letu la mwisho kwako, nyimbo yako ulitumia muda gani kuiandika na ni mstari gani ambao unaukubali katika hiyo ngoma yako?
Nilitumia kama siku mbili tu, siku mbili tu. Mstari ambao naupenda zaidi ni mstari ni bridge ambayo inasema wanakuja kukushika, wanakuja kama polisi. Yeah, na
So far mpaka sasa hivi zimepatikana shilingi ngapi?
mpaka saizi niseme shukrani kwa mashabiki wangu wa Tanzania wote ambao wanaendelea kunisupport kwenye swala la mchango. Tumepata kama mpaka saizi kama milioni 13 na
Watu waendelee au wakatishe michango?
hili ni la kwao. Hili ni la kwao, wanaweza kuendelea waendelee, kwa sababu halina kikomo. Kwa nilichokifanya kwa watu ambacho nakifanya kwa wale ambao wanaona nahitaji support, niseme shukrani.
Ina maana gani kwenye muziki wako mpaka kufikia watu wanaongea level ya kuchangia? Sio kila msanii anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwako wewe ina maana gani hasa kwenye career yako?
Ninachokifanya kinawagusa Watanzania. Ndio maana washikaji zangu wa mtaani huko ambao wanapitia wakati mgumu, wana life ngumu, wananichangia bukubuku zao, buku 5, buku 10, 500, 200, kwa sababu ya kuheshimu na kuamini kwamba mimi ni sauti yao kwa kile ambacho nakifanya. Hii inadhihirisha tosha kwamba ninachokifanya ndicho wanachotaka kusikia.
Sawa, Ney wa Mitego, tumeona saizi trending iliyokuwepo mtandaoni ni PDD, PDD na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi brother, kutokana na hii situation ambayo inaendelea kwenye mitandao?
Washikaji zangu kitaani wana maisha magumu, maisha yamekuwa magumu sana. Mimi nitaendelea kusemea wanangu, hayo hayanihusu.
Bana, tuko na mwanasheria wa Ney wa Mitego.
Kwa majina mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea na tumekuwa tukimsaidia Ney na baadhi ya wasanii kwenye mambo mbalimbali ya kisheria. Kwa hiyo linapokuja pia swala, kwa sababu sisi Ney pamoja na kwamba ni msanii, lakini tunamuona ni msanii ambaye ni mwanaharakati. Ni msanii ambaye anaisemea jamii kwenye yale mambo ambayo watu wengi hawawezi kuyasema au wasanii wengi hawawezi kuyasema. Kwa hiyo anapokuwa na misukosuko hatuwezi kumwacha peke yake, kwa sababu anachokifanya ni chema. Kwa hiyo lazima tuje tumuunge mkono, tumsaidie pale ambapo inabidi. Kwa hiyo ni kweli BASATA walituma wito Barua waliandika toka tarehe 24, tukaipokea, tukawajibu kwamba hatuwezi kuja kwa wakati ambao wao walitaka. Tukawaambia tutakuja siku ya leo saa 6 kamili. Wakakubali kwa maandishi, wakatujibu. Kwa huo ndio ukweli. Na tulipokuja hapa tumekuta na wito, ni notice au hati ya mashtaka. Kwa hiyo ni rasmi sasa BASATA imemshtaki Ney wa Mitego.
Kosa ni lipi?
Yes. Ameshtakiwa kwa makosa kadhaa. Ameshtakiwa kwa makosa takriban 4. Shtaka lake la kwanza ambalo ameshtakiwa nalo hapa ni kwanza kutoa wimbo bila kuwa na kibali cha BASATA. Na wanasema kinyume na kifungu cha 24 cha 25 cha kanuni za BASATA. Lakini pia hilo ndio shtaka la kwanza. Na shtaka la pili anaambiwa kwamba ametoa maneno ambayo ni ya uchochezi. Specifically labda niseme moja kwa moja ni kipi ambacho wanasema uchochezi. Hilo kosa lake la pili, wanasema katika wimbo wake Nitasema, kuna sehemu anasema kwamba baadhi ya mashairi yake yanahamasisha vitendo vya uchochezi dhidi ya serikali kwa madai kwamba serikali inahusika kufanya vitendo vya utekaji na mauaji ya watu. Kwa hiyo anasema kuna mstari huo ambao unasema serikali wanahusika. Okay, sisi tafsiri yetu ni kwamba hamna sehemu ambayo amesema serikali wanahusika, yeye ameimba kama msanii kwa lugha ambayo yeye anaona inafaa. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya BASATA. BASATA wao ndo wanatafsiri hivi. Kwa hiyo kosa la pili wanasema ametumia maneno, kosa la pili maneno ya uchochezi. Lakini kosa la tatu ambalo wanasema ametoa maneno ya upotoshaji. Na maneno ya upotoshaji ni kama vile aliposema kwamba kuna miradi ambayo imeanzishwa lakini haiendelei. Ndio hivyo, kutokana na maeneo ambapo aliyopo, yeye ndo kasema hivyo. Lakini wenyewe tafsiri yao ni kwamba ni kama vile anakashifu kwamba serikali imeshindwa kunanilia kutekeleza baadhi ya miradi. Hiyo ni tafsiri ya BASATA. Kwa hiyo hichi ninachokisema ni tafsiri ya BASATA, sio tafsiri ya wimbo wa Nay. Hilo ni kosa la tatu. Lakini kosa la nne wanasema ametoa maneno ambayo yanakashifu mataifa mengine. Nadhani watu ambao wamesikiza wimbo watakubaliana na mimi kwamba kuna line ikasema kwamba mwanangu, yani nasema nafikiri nipo Rwanda au si nipo wapi, mwanangu anasema upo Bongo. Kwa hiyo wao wana tafsiri yao ni kwamba amekashifu mataifa mengine, sijui wataita mgogoro, sijui nao mataifa mengine, hizo ndo tafsiri zao wao. Kwa hiyo hao mashtaka manne ndo ambao ameshtakiwa nayo. Kwa hiyo kwa mashtaka haya tunapaswa kuleta maelezo ya kina katika kila kosa ndani ya siku 7. Na kikomo kitakuwa nadhani itakuwa ni tarehe 4 Oktoba 2024. Kwa hiyo tutaleta maelezo ya kina juu ya shtaka hili ya BASATA, japokuwa tunajua kwamba bado kwa wasanii kushtakiwa BASATA na uhuru wa BASATA kufanya maamuzi yake kama ni sahihi au sio sahihi, bado kuna changamoto ya mtindo huo, kwa sababu ambaye analeta malalamiko haya, ambaye katafsiri wimbo huu, ndo anayetaka kumfungia. Sisi tumeelewana? Yaani kwa kifupi ni kwamba BASATA ndo walalamikaji na ndo watakao kuwa waendesha mashtaka na ndo watakao andika hukumu.